Naam, karibu kwenye sehemu ya pili ya Zilizala Viwanjani ukiwa na mimi Abula Ahmed, na leo tunazungumzia mpira wa vikapu nchini Kenya, na pia naye Bwana Peter Kiganya ambaye ni miongoni mwa watu wanasaidia katika ukuzaji wa mchezo huo nchini Kenya. Alikuwa mchezaji kwa miaka mingi, zaidi ya miaka 20 alikuwa mchezaji, alitia fora nchini Kenya kabla ya kwenda ughaibuni Marekani. Ameenda pia nchi za Marekani Kusini kama nchi kama Paraguay na pia Uruguay ili kuendeleza talanta yake ya uchezaji mpira wa vikapu. Nitajumuika naye baadaye kuzungumzia kuhusiana na mchezo huo, lakini hivi sasa nipitie mbili tatu ya arafa ambazo umetuma katika mitandao ya kijamii na pia kwenye arafa 22155. Nation nikiwa Mudete Vihiga, show iko juu sana, asante sana. Waamuzi wa michezo huchangia pakubwa ghasia viwanjani kwa uamuzi wao mbaya. Ni Steve kutoka maeneo ya Kapsabet, asante sana. Alafu naonelea kwamba mashabiki wa FC Leopards wamekosa adabu na heshima kwa mali ama kuharibu mali ya kitaifa. Klabu hiyo yafaa kugharamia hasara walioleta mashabiki hao ili iwe funzo kwa mashabiki wengine wapenda kandanda. Ni Jason Njoki natazama kutoka Ruiru KU Campus, asante sana. Paul Kipiator Kibor nikiwa Kasarani, ni huzuni sana mashabiki kuharibu mali ya umma. Katika Twitter pia kuna mbili tatu ya jumbe ambazo zimeingia. Free Bobi Wine anasema mashabiki kung'oa viti ni tabia iliyopitwa na wakati, Kenyans should grow up. Kefa Busire Nengo, asante sana. Nafuatilia makala nikiwa Kaloleni. Natumai huu ukosefu wa nidhamu kwa hawa mashabiki, as fans we need to grow, na tuwe tukikubali matokeo yote yale. Bob Owino, sio uungwana mashabiki wa Ingwe, mnajijua, watu mwatambulishe kwa serikali, wachukuliwe hatua na FC wanyang'anywe alama 9 kwenye KPL na wapigwa marufuku ya miaka 2 iwe funzo. Waziri Fred Mose anasema hakika nimekerwa na tabia hiyo ya mashabiki ng'oa viti. Je, anaulizia kuhusiana na Shabana FC katika jedwali wakoje? Tutaangalia hiyo baadaye, lakini hivi sasa tuzungumzie kuhusiana na uendelezaji wa spoti katika kaunti ya Kajiado. Nilipata fursa ya kuongea naye miongoni mwa viongozi katika kaunti hiyo, Bi Yvonne Ntonkei, kuhusiana na kaunti ya Kajiado. Hatujasikia sana kuhusiana na kuendeleza spoti, alikuwa naye ya kusema.
Kajiado County is one of the counties which is really promoting sport. Personally, I chair the Committee on Youth, Gender, Sports and Social Services in Kajiado County Assembly, and we are doing a lot of activities like we have Governor's Cup, Michezo Mashinani. We have, like recently we held tournaments each ward, the Deputy Governor's Cup, and we do that to just map out and scout the best players, whereby we can introduce them to coaches in Nairobi, in Ngong, like the recent under 20 athletics which were held in Finland. We managed to get 3 gold medals from Kajiado County, and we actually celebrated the boys because we want to motivate them. We had a homecoming for each boy at their home, with the governor attending, the MCAs, all the leadership of Kajiado County, the members of the parliament. And also as a county government, we are trying to build more stadiums like the Ngong Stadium, which is ongoing. In fact, I think it will be done within the end of this year. We also have one stadium in Loitoktok, which we are going to, it is in this financial year budget that we are still waiting for money from Treasury. We also have a cultural social hall in Ngaimurunya Ward in Rongai, and another one in Isinya, which we are facilitating. So we are equipping the right equipments. We have a social hall in Rongai, which is already operating. So we are trying to make sure that our young men and women have the best environment to practice and also to do what they need to do to excel in sporting activities.
Aliyekuwa mchezaji wa Kenya katika mpira wa vikapu Peter Kiganya amesema kwamba nchi hii inafaa kutilia maanani ukuzaji wa chipukizi kwenye mchezo huo ili kuinua viwango. Mchezaji huyo wa zamani amekuwa akitoa mafunzo kwa makocha nchini kuwasaidia na maarifa yanayohitajika. Robinson Okenye anatuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Peter Kiganya ni mojawapo wa wachezaji bora kuwahi kutokea nchi ya Kenya. Mwaka wa 2016, Kiganya ambaye ni mchezaji wa zamani wa Abilene Christian University alituzwa kama mchezaji bora kuwahi kuichezea klabu hiyo, jambo ambalo anasema hatolisahau kamwe.
Man, that's like The biggest achievement, I think, like you finally see people, you are applauded for what you have been doing.
Mchezaji huu wa zamani wa Kenya anadai kwamba nchi hii inapaswa kutilia maanani ukuzaji wa vipaji iwapo inataka kuboresha viwango vya mchezo huo.
And I've traveled, man, because of basketball. So why should we not give hope to another child that you can be whatever you can be, you know? You just got to work hard at it.
Kiganya ambaye wakati mmoja alichezea vilabu vya Posta, KCT na Cooperative anaazimia kuanzisha chuo cha mafunzo ya mpira wa vikapu nchini.
We're hoping in 5 years we can have a structure where we can mentor kids and just not impart them basketball-wise, give them life skills and make it like where there is a come-through process.
Mchezaji huo wa zamani hii leo aliendesha kliniki ya makocha nchini, lengo kuu likiwa ni kuwapa maarifa zaidi ya vikapu.
We're not saying they can't coach, we're just trying to give them different nuggets.
It helps us as young coaches to take the game to the next level. It helps us to build basketball from the grassroots. The young kids, as we coach them, how do we coach them fundamentals?
Nyota huyo pia amewahimiza wachezaji wanaocheza nje ya nchi kuisaidia timu ya Kenya ili kushamiri barani Afrika.
Can organize and get these players to come back when we have assignments, I think we will do well. I'm aware that KBF is trying to put structures in place. They want to have a national team that trains throughout the years.
Kwa sasa Kiganya anawashinikiza wachezaji na shirikisho kufanya kazi pamoja kwa ajili ya kukuza mpira wa vikapu nchini. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Naam, ni kweli kuwa penye nia kila siku hapakosi njia. Yaani tuandike na mate na wino upo. Tuko naye hapa Bwana Peter Kiganya kuzungumza naye kuhusiana na ukuzaji wa talanta. Umeniambia kuwa umezunguka katika sehemu mbalimbali, kaunti tofauti, umekutana na talanta. Tueleze kuhusiana na talanta za mpira wa basketball nchini Kenya. Kwa wale vijana ambao umetangamana nao kukoje?
Nimetembea, nimeenda Nakuru, nikatoka Nakuru nikaenda Kisumu, nikaenda mpaka Yala. Pia nimekuwa Umoja na Kayole, nimeona watoto wa miaka 6 wakicheza basketball. Watoto wa miaka 6. Hiyo kitambo ulikuwa huwezi pata mtoto wa miaka 6 akicheza basketball. Kwa hivyo tuna nafasi njema ya tukikuza hivi vipaji, tukipatia hawa watoto motisha, tuambie kuna vitu vizuri baadaye, lakini ukitia bidii unaweza fanya chochote wataka. Na hiyo ndio mimi najaribu kufanya. Watu tuende kule mashinani tusaidie watoto, kama kuna mtoto anahitaji viatu tumsaidie na viatu, kama ni jezi za vitu vifaa vya kuchezea, mipira nini, tuwasaidie ili waweze kukua wakijua kuna watu wanaoangalia, pia wapate motisha ya kuendelea kufanya vyema.
Umewasaidia vijana kuwakabidhi jezi wanazohitaji, mipira na vitu vingine ambavyo vinahitajika ili kuwapa motisha kuendeleza talanta zao. Lakini pia kitu muhimu ambacho Kenya kinakosekana ni kuwepo kwa viwanja ambavyo vina hali nzuri ya kufanya mazoezi ya mpira wa vikapu. Ni jambo ambalo pia linafaa kuangaziwa.
Hilo ni jambo tunafaa tuangazie. Tumejaribu, kuna watu wengi wanafanya vitu saa hii hapa nchini, kama Sauti Kuu wamefungua kiwanja huko Alego. Kitambo ilikuwa hakuna viwanja vingine, siku hizi kuna viwanja mbalimbali sehemu ambazo si za shule. Kitambo ilikuwa unataka kucheza basket lazima uende shuleni. Sasa hivi kuna viwanja mbalimbali, lakini pengine haviko hali nzuri, lakini viwanja vipo. So tunahitaji tushughulike, tujue tutasaidiana vipi na watu kwenye counties. Kuna ma MCA wetu watusaidie kwenye counties ujenge hivyo viwanja. Kisumu wamerekebisha viwanja vyao vizuri kweli sasa hivi. Kisumu wamefanya vizuri. St Mary's nao kiwanja chao chahitaji bado kurekebishwa, but makaunti, kwenye county lazima watusaidie ili tutengeneze hizi viwanja, because viwanja vipo lakini haviko kwenye hali nzuri.
Na mbali na shughuli za kuwapa mafunzo, tumeona pia pale ukitangamana na makocha ili kuwapa mafunzo. Pengine unaweza semaje kuhusiana na hali ya ukufunzi nchini Kenya? Makocha pengine wanakosa mbinu ambazo wanahitaji kuwa nazo ili kuzidi kurekebisha panapohitaji kurekebishwa katika mchezo huu.
Makocha wetu ni wazuri, hata tulifanya course nyingine na kocha kutoka Egypt, na pia aliangazia hicho, akasema makocha wetu ni wazuri. Tunahitaji tutie bidii zaidi kuelimisha wachezaji wetu kwenye skill development, ile kudribble, hiyo kucheza mpira, tuwapatie vitu zaidi za kufanya ili wakikuja kwenye mchezo wakuwe wazuri. Lakini makocha wetu wafanya kazi nzuri.
Unaonaje Kenya kulingana na wachezaji ambao umepata nafasi ya kuwa nao? Kenya ina uwezo wa kutoa wachezaji ambao huenda tukaona katika ligi ya NBA miaka inayokuja?
Miaka inakuja tunaweza, kwa sababu ukiangalia tuko na Tyler Okari, Alicheza Division 1 ambayo ndio level kubwa nchini Amerikani. Kuna Gundo, kuna kijana mwingine anaitwa Joel Awich. Hao watu wamecheza, kuna Bush wa Mokota wamecheza Division 1 ambayo ndio level kubwa zaidi nchini Amerikani. Kwa hivyo pia tukarudi hapo wachezee timu ya taifa, tutakuwa vizuri sana. Lakini shida sisi hatupati hawa vijana wetu ambao wanacheza nchi za nje kucheza timu yetu ya taifa. Kwa hivyo tukicheza kama tukicheza Uganda, wanaleta wachezaji wao nje. Sisi tucheza wetu tu hapa local. Unajua kucheza nje kidogo wapata kuna vitu unaelewa za mchezo ambazo hazifunzwi hapa. Kwa sababu training yenyewe ni tofauti, mazoezi tofauti, kule ni full time. Hapa wachezaji wako na vitu zingine wanafanya, wanaenda klasi, wanaenda shuleni, mtu afanya kazi, watu wa kazi sasa kuonyesha, waenda mazoezi, haufiki kwa muda unaofaa. Kwa hivyo tukileta vijana nadhani tutafanya vizuri.
Kuna mpango wote ambao umeanzisha ili kujaribu kuwaleta watu pamoja, kuhakikisha kuwa kama tuseme mashindano ama kuelimisha wachezaji?
Tumeongea na wanao nini federation, tumeongea nao, wamesema tutafute vijana tufuatilie vile wanavyofanya ili wakati ukitokea wale vijana wako nje tuweze kuwaleta hapa. Na saa hii hata timu ya taifa na train wamefanya mazoezi kila wiki, si kama awali. Awali walikuwa tunangoja mpaka tuko na mchezo ndio tufanye mazoezi. Saa hii tunafanya kila wiki. So tumekaa nao, tumeongea na vijana pia, tumeambia tuwasaidie na jezi, tumewasaidia na mpira, tuwasaidie na viatu. Kwa hivyo wasikuwe na hizo shida ndogo ndogo hizo, ana mazoezi ya national team, hauna viatu. So tutasaidiana hapo.
Ukiangalia nchi ya Kenya tuko mbali sana katika mpira wa vikapu, maanake ukiangalia ipo michezo ambayo tunafanya vizuri zaidi kama riadha, ukiangalia raga pia tuko mbali na mataifa ambayo yanajiita bora katika mchezo wa raga. Mpira wa vikapu tuko wapi?
Tuko sasa kwa tuko mbali. Lakini miaka ya awali hata wasichana wetu walienda wakacheza kwenye kombe la dunia kwenye basket. Kwa hivyo wasichana wetu kidogo wako mbele yetu, mbele ya wanaume. Lakini tukitia bidii kidogo tuletea wachezaji wa nje, mimi nadhani tutakuwa bora.
Naam, wapo watu ambao wanatazama hivi sasa, watu ambao pengine wana ari, wapo wazazi watoto wao wana ari ya kuwa wachezaji wa mpira wa vikapu, vijana ambao wanakutazama na wanataka pia kuwa kama wewe, kama vile ulivyocheza ughaibuni, kitu gani ambacho unaweza waambia?
Mimi nasema utie bidii. Unaona? Unajua uzuri wa Marekani wameweka sports, wameweka ni kama inashirikiana na shule. Ukifanya vizuri lazima ufanye vizuri kwenye shule na lazima ufanye vizuri kwenye mchezo. Kwa hivyo zote zaambatana. Lakini unajua hapa kidogo tunatia motisha sana kwa masomo. Lakini kila mtu hawezi kuwa daktari, kila mtu hawezi kuwa wakili. So lazima tufanye pia mtoto wako kama ana kipaji. Mamangu aliniruhusu nicheze basket. Aliona mimi na kipaji, kila saa tunagombana, akaniachia nicheze basket, akaelewa napenda kucheza basket. Kwa hivyo akasema muhimu afanye vizuri shuleni, mimi nitakuachia ucheze basket. Kwa hivyo
Naam. Bila shaka ni kuhusiana na kusaidia kuendeleza mchezo wa mpira wa vikapu nchini Kenya ni Bwana Peter Kiganya ambaye niko nao studioni, na kama una swali unaweza muuliza, tuma maoni yako kwa Twitter ni @AbulaAhmed, @HassanJuma, alama reli zilizala viwanjani. Pia unaweza tuma kwa nambari bila malipo 22155. Mimi Bibol kutoka Ruiru, please tuchezee anthem ya Kogalo tena. Naomba muulize mbona hajakuja Kerugoya na kuna Talanta. Ni Frank Mwangi anauliza mbona hujaenda Kerugoya. Huwezi tembelea Kenya nzima, nchi yote, maanake umekuwa hapa wiki tatu tu.
siwezi tembea. Nimekuwa wiki tatu na tulikuwa tumeongea, ilikuwa mpango awali, ilikuwa mpango wa awali. Hata ilikuwa tuende Mombasa, lakini wakati umeisha bila mimi kwenda Mombasa. So sasa mwaka ujao tutapanga vizuri zaidi, tutakuja kwa muda mrefu na tutaweza kwenda kaunti zingine, kwa sababu hata kuna mtu kutoka Garissa alikuwa ameniambia kwenye Facebook, akaniambia njoo Garissa, tuna timu, vijana wanapotea hapa, uje wasaidie, lakini sikupata nafasi ya kwenda. So
Na iwapo una swali unaweza tuma katika Twitter kama nilivyokueleza, na pia tuma arafa. Hivi sasa twende madukani kwa mara nyingine tena, ama naambiwa bado muda upo. Hebu.